Inawezekana umesikia mambo mengi sana kumhusu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini chukua hii kutoka kwangu, kwa sababu siasa zake na maisha yake kwa ujumla yamekuwa na pandashuka nyingi sana, na kufahamu hayo yote, ambatana nami MESHACK LONGO atakaye kupitisha. Nyuma ya kamera hapo yupo ELIAZARI DAUDI. Karibu sana. Kama ilivyo katika safari nyingine ya kwamba msafiri anapaswa kuangalia namna ambavyo anaweza kuwa tayari kuanza safari yake, ndivyo ambavyo Samia Suluhu Hassan alianza safari yake kwa kuteuliwa kama mjumbe wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, ambapo hapo alihudumu na hiyo nafasi ikamwezesha yeye kuteuliwa na rais wa wakati huo Amani Abeid Karume, na alimteua kama waziri wa afya, jinsia na watoto, na hiyo nafasi ikamsaidia kuonekana kama mtumishi mwadilifu na akabadilishia wizara nyingine, ambapo hapo alihudumu kama waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji. Kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, Dr. Samia Suluhu Hassan amefanikiwa kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo nafasi ya uwaziri wa masuala ya muungano katika serikali ya awamu ya nne ambayo ilikuwa ni chini ya Jakaya Mrisho Kikwete, nafasi ambayo ilimwezesha yeye kushinda katika kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa bunge maalum la katiba ambalo hilo lilianza mwaka huu 2012 na alishinda kwa kishindo cha kura 390 sawa na asilimia 74.6, ingawa bunge hilo lilivunjwa baada ya muda mfupi. Nyota ya Dr. Samia Suluhu Hassan iling'ara zaidi baada ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kupitisha jina lake kama mgombea mwenza wa uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2015 akiambatana na Dr. John Pombe Magufuli aliyesimama kama rais wakati huo, ambapo pia mwaka 2020 jina lake lilipitishwa na akaendelea kuhudumu kama makamu wa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hiyo ilikuwa ni awamu ya tano. Mjadala wa kikatiba uliibuka baada ya aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli kufariki dunia, ambapo watu wengi walihoji juu ya uhalali wa yeye kuhudumu kama rais, lakini kifungu cha 3A katika ibara ya 37 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kilimpa uhalali Jaji Ibrahim Juma kumwapisha Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais wa awamu ya sita ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuapishwa, Dr. Samia Suluhu Hassan alianza kuiongoza nchi akiwa na kauli mbiu inayosema kazi iendelee, huku akionekana kutamani zaidi kuitangaza taifa la Tanzania kimataifa zaidi, ambapo amefanikiwa kuanzisha filamu ya The Royal Tour ambayo hiyo imeitangaza taifa kwa kuonyesha vivutio na mandhari nzuri zinazopatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Katika siku za hivi karibuni, Dr. Samia Suluhu Hassan ametunukiwa tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo iliyotolewa na taasisi ya Afrima inayopatikana mjini Dallas nchini Marekani, ambapo ilimpa tuzo kutokana na uongozi wa kimageuzi Afrika, na hiyo inatokana na jinsi ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa na mchango mkubwa sana katika sanaa kwa kurejesha tena tuzo za msanii bora na muziki bora Afrika. Kwa ujumla, Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa miongoni mwa viongozi 100 wenye ushawishi mkubwa zaidi duniani, na hii ni kwa mujibu wa jarida la The Times linalodai kuwa uongozi wake unafaa kuigwa kutokana na jinsi ambavyo anashughulikia changamoto mbalimbali katika nchi yetu, hasa kutuliza hali ya kisiasa nchini na jinsi na juhudi zake katika kudumisha uhuru wa vyombo vya habari. Kama kawaida, tunakuacha na swali ya kwamba wewe binafsi unaonaje uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan na falsafa zake kwa ujumla? Tuandikia hapo. Asante sana. Ni mimi wako Kuhani Mwandishi MESHACK LONGO, nyuma ya kamera ELIAZARI DAUDI. Kwaheri kwa sasa.